How you doing, my brother?
Yaani nakwambia hata mimi ningekuwa ningeolewa hata na wewe. Haki. Wewe ni mtu unaweza tuzunguze hii TikTok mpaka tupigane wenyewe kwa wenyewe. Tena unatu wewe, nimegundua wewe ni drama after drama.
Walai, this is a drama king. Captain Samir anaenda kushikwa kwa airport ya Europe.
Mpaka TikTok inaenda kuinulia mikono, wewe ni wazimu kweli.
Guy, this guy is a cartel.
Unaweza tufanya tu
Aya, Jennifer amenigeuka.
Tumieni love emoji guys.
Eh?
Walai, wewe ni cartel.
mimi sijakugeuka bati na bati oyo naye gokomotiga baba naye
Eh! Akashikwe! Eh, akashikwe! Kesho saa 4.
Emoji Geoffrey.
wakorire
Kesho saa 4 tunaona passport sijui ya wapi.
Jennifer umekuwa poscan. Jennifer umekuwa poscan.
We Samiri ametuonyesha hii TikTok ni kama kuna TikTok ingine.
What?
Mimi nashindwa
Na hivyo ndivyo alinyamazisha TikTok mzima walai na vierere zetu guys.
mi mpaka nashindwa TikTok imegeuka ikakuwa TikTok ingine.
Tumieni love emoji.
Hebu Samiri, kwa hiyo siku zote bati utapata pesa, umerudi juzi. Ukipata pesa lazima unitumie Lion, umenizunguza
In fact, let me promise this. Nitakutumia wewe, nitakutumia Lion. Jennifer nitamtumia mpesa.
because umenizunguza mpaka mi nashindwa kitu navaa kuongea, unanizunguza mpaka nashindwa mi nitajikuta wapi?
Yeah.
Wale wewe
Tumieni love emojis.
Mi nimegeuzwa hii TikTok mpaka nikajikuta kwa sabini ya ameoa kwa
Geoffrey mambo.
jikuta hata usinisalimie, tumekuta demu wa Facebook, tumepitia magumu.
Thank
Sabini ametugeuza, tumekuwa
you.
Sabini, wewe unafaa ufunguliwe kitabu, unatuchanganya mpaka tunabaki tukiwa ria. Bana tukufungulie chai, wewe ndio utafungulia chai. Wale ni baba gari watokoriri we
Sahii nimetulia.
Geoffrey na Kiori.
Buyano mwana minto kiro mtoto yetu karibu Kisii. Mimi naye nakusupport.
Asante.
Samiri at least achange, ametuzunguza hii tumekuwa batakataka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sera zake tuangushe hii akaunti mkiwa na nani? We angusha na uende.
Wakiangusha itawasaidia na nini? Watakula nayo.
Sasa akaunti inakusaidia nini?
Eh, waangushe.
Hakuna.
Yangu unajua mimi Jennifer wacha nikwambie Jennifer, let me tell you one thing,
But then let me tell you one thing. You people, you need to know to mind your own business.
Kama nimekuwa restrict
Jennifer. Jennifer, let me tell you one thing. The reason mimi na wewe hatuwahi kuwa maadui.
morning.
Jennifer, mimi nikichua Jennifer, Jennifer has been the mother of all TikTokers. Ikuwe ni Sherry Gabriela, ikuwe ni Hannahbenta, ikuwe ni nani, Jennifer Chela, wote walipitia hapa.
Alafu kuna kitu ingine mnajifanya nyinyi, you people you're so caring, sijui ati sijui mnaenda kwa nani, mnaenda kusema huko, alafu unakuja hapo unaripota na wewe mwenyewe ukipewa hiyo chance pia uta fall in love. You are woman, you are very woman. Pia wewe ukianza kutumwa $200 uta fall in love na ubetray the person unakuja kudefend hapa. Hii sio warning, this is not warning.
Tuma love emojis, guys.
Hii ni kuonyesha watu wakiingia kwa hii hapa kwa hii live kuna watu wanakunywa pombe. Hii haitangwi warning. Warning ni ile kitu inakuanga hivi pale ya red pale juu. Hiyo ndio inaitangwa warning. Consuming substance featured in this life could harm your health. Hiyo ni kama updates. This is not a warning.
Tutumie love emojis, guys. Mimi I will always be there for my sister. Ai, Jennifer.
Lakini mi naambianga watu, unaona mtu ajui captain, anamchukianga tu bure.
Umesurvive Ni hata wachoka kumchukia.
Hapana, tuache kuingilia mambo za wenyewe. Ukikuja hapo wewe focus na kwa hii live na uende.
We mind your own business. Kuna mtu ameingia anaitwa mind your own business. Mind your own business. Mi nitakuja hapa nitaongea na nienda tukacheza na kina Ana na nitaongea chenye watakuwa naongea huko. Una mind biashara yako, that is how to survive on TikTok. Si ati kuja hapo tunagonganishwa vichwa.
You don't take Hii ni TikTok.
Ukienda kwa Ana unagonganisha vichwa. Sijui ukienda kwa kina nani, kwa kina Diana Rose unagonganisha vichwa.
Hii ni TikTok bana.
Ukienda kwa Bosca unagonganisha vichwa. Kwani kazi yako ya TikTok ni kugonganisha na kuangusha ma account?
Pia wewe umezidi hapo.
Si uangushe yako.
Kwa Diana Rose na hapo na umezidi. Kwa Diana Rose hapa hatuendi. Tumekataa.
Huyo na yeye mama amenikanyenga juzi nitamtusi.
Hiyo na yeye tunabaki hatuendi hapo kwa Diana Rose.
Huyo mama amenitusi.
Na nikuulize, niwaulize na ni ukweli kumbe bipolar huwa inaamka kukiwa na baridi. Jana nilimwangalia nikaona huyo mama saa hii hayuko sawa mental.
Guy, Sahii hata mimi nataka
Mlimuona jana? Imagine unaweza
Mimi Diana Rose aliniambia niko 3 in 1.
Mi kwanza wewe nataka kumdo I want to donate money.
Ati kichwa ni kamene, ati kwa kifua ni Omondi na kwa miguu sijui ni alisema nani?
Diana Rose is mentally sick. She's mentally sick. You me, I would never be mad about somebody who is mentally sick. She's a bipolar.
Lakini alinitusi.
Yeah, exactly. Hata jana by the way niliobserve nikaona Diana Rose huwa tunamjudge bure. Huyo mama hapa si pazuri.
Siwezi. Me, I will only pray for her and wish her the best. In fact, I will pay for her medication. She needs to go to a hospital. She needs constant care. She's elderly. Ni mama wetu. She's mentally sick. Hauwezi judge mtu kama huyo. She needs help.
Blessed girl, sitawahi ili matusi. Ati kichwa ati ni kamene, ati kwa kifua ati ni Omondi, ati ni sijui nani, ati kwa miguu ni Omondi. Hizo matusi ni kubwa, 3 in 1, mtu mmoja.
Ai.
Lakini mimi saa hii siwezi taka mambo ya TikTok tena. We.
Ah. TikTok ilikufanya nini?
Alisema miguu ni mogaka.
Mkisii. Wale wa Kisii wako na miguu gani?
Eti uso ati ni kamene, huyo sasa ni Mkamba kwa amejipaka mkorogo. Alafu kwa kifua ati ni Omondi and then kwa miguu ni mogaka, miguu mirefu.
Kamene goro. Mwenye anakuita hivyo
Alafu na yeye Cindy hata yeye nilisikianga akikukanyanga siku moja.
Mwenye ukimwa
Wachana mambo ya Cindy. Kama sasa hizi tunaamka dia na yeye Monday. Wachana mambo ya watu wa TikTok ndio nimewaambia.
Mimi Jennifer.
Cindy alikuwa anasema
Mimi nimeenda mpaka police station.
Cindy captain.
Nimetumanishia mpaka Cindy makarau mara ngapi? Mbili.
Hata mimi nimeenda.
Captain. Cindy alikuwa anaambia Jennifer ati miguu inakaa omena.
Lakini hebu turudi kwako kwanza. Hizo miguu niliona umepost Mombasa ni wewe?
Nani?
Umeparara. Miguu zako zinakaa ziko na scales. Hizo ni wewe uko umebeba na mato kwa kichwa. Umepanua miguu Mombasa.
Mimi?
Kwa Facebook. Wacha nikusachie. Unajiitanga Sugar mami wa mumamazi wa Roysambu.
Hatukuwa Mombasa, tulikuwa ona, nimekumbuka Hatukukuwa Mombasa, tulikuwa huko Githurai, nikaingia kwa mchanga nikajipaka ndo nipige picha.
Umejaza ma stretch marks kwa mkundu. Si ubai dawa za stretch marks. Kuna kuna dawa ya hii.
Mkundu.
You see this one?
Mkundu.
Bidie, acha nikusaidie za friend.
Mkundu.
Hebu nionyeshe kwanza.
Hii dawa itakusaidia, inatokanga 3500 hii bio oil hii. Itakutoa hizo aki unakaa vibaya. Ndio maana una date wazee hawa
Hebu nione, hebu nionyeshe, hebu nitumie Jennifer. Niko by the way na stretch mark.
On a serious note, itakusaidia this one, this bio oil.
Uliona kwa mkundu wapi?
Hebu ni screenshot.
Kwa mkundu tena?
Hebu weka.
Screenshot.
Kwa mkundu. Ai.
Hakuna kila mahali scales.
Scales kwa
Ah, uongo si kwa mkundu Jennifer. Kwenda, nime screenshot.
Ui. Hapana, sikupenda by the way. Ni hata nilikuwa nikutafute nikupe hiyo dawa.
Hebu nitabai, inabaiangwa wapi?
Kwa mkundu.
Tao anini kuna jamaa anaitwa Akadias ako TikTok anauzanga.
Sawa, nitaiangalia.
Kwa mkundu tena. Mbona watu wanasema Jennifer
Samiri shindwe koma. Samiri sasa anatafuta content.
Jennifer Kwa mkundu, ai, kwa mkundu mlionyesha.
Si alikuwa amevaa nini swimming costume. So amepanua miguu hivyo, ai, lakini Matumi amfanyia kazi mingi unavaa mulipe.
Mkundu ikalipika.
Mkundube.
Wanasema
Babe, fungua kamera.
Ai, ndio mnirekodi vizuri. Nimewachua.
Eh.
Wanasema Cindy anasema Cindy analia. Anataka Jennifer ende ampembeleze.
Hapana, si nimetoka kwa Cindy sasa hiyo akiwa na Kawira. Ameenda kulala.
Eti ndivyo anasema, eti Cindy amesema Aisha enda utombe na Samir. Eti ai we.
Samiri sasa hii ameoa. Samiri bado kuna pete?
Niwaonyeshe. Ah, ningefungua kamera ningewaonyesha. Mimi
Samir sahi ako serious.
Lakini ushajiingiza kwa Wameru hapo ujitoboi. Hapo napo utoboi. Hapo.
Uzuri wewe ni Mmeru.
Wameru si ni wambaya.
Ah, nataka mkuu wa hata mimi sitaki mkuu wa suri, nataka mkuu wa paya.
Lakini unajua Grow bado ni katoto akajapitia mambo. Wameru akipitia mambo ndo wanakuanga
Wewe Glo, kama unafikiria umeona kitombo na wao wazee unatomboa na wao. Mtu mpaka unaficha sura yake. Juu huwezi mleta kwa ringo zinakaa za mende.
Ndio anaongea.
Mpaka una crop picha.
Ndio anaongea.
Wangu, siwezi taka kumwanika. Si okay, wacha nikwambie
Juu ni baba ya mtu hapa.
Si, hata si Mkenya, yeye si Mkenya.
Utapata mnashana wanaweka watatu.
Ni mzungu akwangi Mkenya.
Huyu jamani mzungu huyu. Mzungu mwitu.
Yeah.
Mzungu
Acha nikuonyeshe ni mzungu.
Sura yake ndio utajua ni mzungu. Leta sura.
Acha nitafute sura. Ah, si Mkenya.
Ni mzungu, hukumwona vizuri.
Wazungu nowadays wako broke. Sasa huwezi tuambia mambo ya mzungu. Mimi hata siwezi waste time nikidate mzungu by the way.
Mzungu wa Kayole.
Huyu anakutombanga mpaka kwa mkundu, si ndio?
Ah, uongo, uongo.
Ah, ni ukweli. Yona nimekumbuka ni ukweli.
Wazungu wanaitishanga kwa mafi, wanapenda mafi by the way.
Eh,
Wazungu wanapenda mafi.
Shao, sasa hii umefunguliwa hadi kwa mafi. Surely.
Wazungu, mimi sijui mbona wazungu wanapenda mafi hivyo. Hadi ukienda kwa Telegram unapata mzungu anakuambia ukuni ukiona unajipake hiyo mafi kwa uso.
Oh, fuck.
Wananuka.
Ndio huyo.
Huyu si mwenye ulikuwa umeweka wa kwanza.
Ni yeye.
Ni yeye.
Mi naonanga
Huyu si wa kwanza.
Ni yeye.
Ni huyo.
Ni venye nimekuwa na yeye. Sasa hapo tulikuwa tunaenda place yenye lazima angevaa hivyo.
Huyu si mzungu.
Ni Imagine ni mzungu.
This not white. Anaishi wapi?
Nyoko ya.
Huyu ni Mwarabu.
Anaishi
Huyu ni Muhindi.
Muhindi.
Mzungu, ni mzungu lakini mzungu mwenye
Muhindi.
Ni mzungu. Ah. Pia nyi wacha na
Mimi siwezi date muhindi my friend.
Ni mzungu hata mimi naona ni mzungu.
Wahindi wanasumbuanga, unawapatanga kwa TikTok na kwa Facebook. Wanakupigia simu saa 8 ya usiku.
Ona hawa ati wananiambia ati wananiambia ati hawa wananiambia ati ni Mwarabu.
Akiwa wanaweza kuvunjia ndoa. Na
Ah, huyu ni mzungu na huyu naye ni mzungu na hata mimi nimeona ni mzungu.
Wewe.
Sasa kwani huyo mzungu akufuatangi tabia zako venye unafanya kwa Facebook?
Yeye hata apendi social media, ananga Facebook, ananga Instagram, ananga TikTok, ananga Facebook.
Ni ejingo.
Apendi hizo vitu.
Ni chiko.
Huyo huyu ni ejingo afuatili vitu zako. Bora umempea kuma ametosheka.
Yeah, hata in fact hata ajuangi mimi ni mwenda wazimu wa huku. Akwangi.
Congratulations.
Ati ni muborana guy.
Congratulations. Kuna watu watafuta mapenzi huko wanayakosa.
Yeah.
Ati wananiambia ati mimi ni date muhindi. Hakuna Jennifer, mzungu wa dinyi mtu matako, ni uongo.
Eh, wanapenda mkundu sana.
Hakuna.
Nishai date Chali mzungu akaniambia akuja Kenya vizuri. Akakuja akaniambia tupatane, lakini yeye na dem mwingine extra. Ati atatulipa $100, $100.
Ai.
Si kuendanga, nilipea demu hiyo namba yake aende atafuta demu wenzake waende, na imagine waliendanga. Mimi siwezi fanya threesome na sijawahi.
Hata mi siwezi fanya threesome ya umaskini hiyo. Naweza fanya cause mi napenda pesa but threesome iko na
Lakini mbona nyinyi mna datingi wazungu mnakuwa mmeparara hivyo?
Kwa sababu wazungu wapendi mtu mwenye ana mjanja.
Wanapenda watu wamelalia masikio.
Ya,
Order hapo basi.
Kama hizo line umeshuka za 150, sasa unaenda wapi kuendea mtu ya pod na hizo malaini za 150?
unajifanya acha nikwambie Na imagine anakuja date 17 na atanipata tu na hii.
Sijawahi na date demo na date mzungu ako na maisha poa.
Hebu sikiza nikwambie, unacheza kama wewe unajipanga na mambo yako. Hata kama unajifanya mjinga cause wapendi watu wajanja, umeelewa? Unajifanya mjinga, unakula pesa.
So hawapendi vitu nzuri. Wanapenda vitu chafu.
Wapendi mtu ako na lifestyle.
Hmm?
Wapendi watu wa ma lifestyle.
So mkae kwa nyumba mkula ugali na omena. Lakini yeah, thank you. Kuna this couple inaitwa Faith and James. That girl is ever ever ever.
Mzungu anakuanga aje? Ni wazuri.
Hebu nikwambie Jennifer,
Aka ni Faith and Peters, hii account yao. Au naona au wanakuwa top notch. Kila siku ako na fashion mpya.
Sikiza Jennifer nikwambie.
Hata kama ni hata kama ni old style. Ako smart.
Ana sikiza, si ati ati akikuja ati mnakaa kwa nyumba.
So wewe niambie, unaenda kupiga mzungu na video call kuwa hivyo? Eh?
Okay.
Na mazoza za Gikomba za 30 bob na maleni za 120. Hivyo ndio nakupigia simu nazo.
Hebu sikiza kwanza kwenda. Sikiza nikwambie, mzungu akikuja si ati mtakaa kwa nyumba mkure omena, anakubaia kila kitu, mnaenda Mombasa, mnaenda kwenye unataka.
Ah, nimekuuliza sasa, akikupigia na video call unashika hivyo?
Ya, ananipigianga sometimes, si saa zote anapiga na video call, ni ngumu. Mzungu kwanza mwenye nini ampigianangi kila saa ma video call. Lakini pia kuna sometimes mnaweza nyonga, hiyo nayo ni lazima hivyo.
Hii madem. Unawaki nembe?
Ebu mnanyonganga aje?
Yeah.
Haki
Walai.
Unagonga kinyembe
tufunze, tufunze, nataka mnanyonganga aje tufunze. Babe, ujai ninyongeshe.
Unanyongeshanga?
Ah, babe.
Yeah, si ni bwana yangu.
Uninyongeshange pia.
Weka SHAPTAIN SAMMIR sasa uko na pete kwa mkono.
Pia ninyongeshe tu.
Tumeoana.
Ndio maisha.
Ah, unajua mother-in-law wako TikTok.
Sasa nikuulize Jennifer, sasa ati juu ni bwana yako tuseme kama saa hii ni video call na nilikuwa naenda bafu. You mean nafaa nirudi kwa kitanda mpaka nimalize kuongea naye? Nafaa niende niweke simu hapo kwa bafu nioge, na akiona kwenye sijasugua nainua mguu na sugua.
Kwani ukimwambia baby let me take a shower, ikuna shida hapo? Ataanza kuambia let's go and take a shower with you.
Hiyo sio excuse. Kwanza unafaa akikupigia unamwambia baby, nilikuwa nangoja kampani yako niingie kwa bafu. Let's go darling.
Hiyo ni ya wenye hawako after love, you are after money.
Not no. Mimi niweke simu niache kuongea na bwana yangu atujinaenda kuoga. That can't happen. Naingia bafu na nacharaza kinembe. Mimi as long as milioni yangu itaingia, I don't care.
Anacheza Anacheza kinembe.
Milioni gani?
My love. Teresa kinembe pia wewe.
Itaingia.
Teresa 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 kinembe ukiingia kwa
Ah, babe, tumeoana wewe.
Milioni gani?
live.
Itaingia Jennifer.
Teresa kinembe. Mbona bibi wangu anicheresi kinembe?
Usidanganywe.
Hatujasahau pia wewe ulikuwa charaza mpaka mnaanguka kwa sufuria.
Ah, huyo nilikuwa ni mbrikimo. Achana na mbrikimo. Mbrikimo hana maisha.
Babe,
Yes my love.
Si unigongeshe kinembe.
Lakini Jennifer, acha nikwambie, si ati mtu akishuka hizi lines yeye ni fara. Mi si fara.
Sijakwambia we ni fala.
Do you think Jennifer mi ni mjinga? Jennifer, mimi saa hizi nikikupeleka kwa tule tu vitu nimeinvest nayo huwezi amini.
Mi sijakwambia we ni fala, lakini just try to look decent. You know, hata nikwambie, I know uko na investment, sijakata, hakuna mtu ana investment, hakuna.
Huwezi amini.
Lakini try to look decent for your man, not for you, not for your own sake, not for your man, for your own sake.
Mimi si Okay, acha nikwambie kitu moja Jennifer, acha nikuelezee nikwambie. Mimi nimezaliwa kwa familia iko nazo. So mimi hakuna kitu nita upgrade ati nianze sikiza.
Ah, we ulianza kutuambia hivyo kutoka kitambo. Umezaliwa kwa familia iko na pesa, sijui mko na pesa, sijui ulianza kuendesha V8 ukitoshana aje, sijui nini.
Sikiza kwanza. So mimi hizo mambo za kuupgrade ina hiyo mambo ya
We tumeshazoea
Wewe si
kuupgrade.
hizi vitu bwana.
uongo Jennifer.
Tuliacha kulingana mali, tuliacha kulingana mali ya familia zetu.
Jennifer anajua si uongo Jennifer.
Siku hizi we are talking about our pocket.
Hebu sikiza. Unaona kama Grow saa hizi si unaona tu ana hata saa hii nywele iko tu.
Unajua ulianza ukikuja TikTok ulianza kuturingia mambo ya familia yetu, we are growing a family that has money. Sijui mi familia yangu inaweza kuendesha gari sijui 19 years.
Yes.
Si
Wazungu hawapendi makeup.
where do you talk about your
Hebu sikiza Jennifer.
Unasema?
pocket? Talk about how much you earning. Talk about your money.
Sasa unajua hata hujanisikiza.
Wacha kuongea mambo ya familia yako. At the end of the day, hiyo ni mali ya baba yako.
Sikiza. Sikiza, sikiza nikwambie. Mimi watu wenye unaonanga wakikuja huku ku upgrade ati sijui nini manini sijui manini. Ni watu wenye wametoka ushago, maisha imewakalia, mashida.
Ah, unatuhubiria alafu unatuhubiria venye familia yako iko na pesa na venye wewe mwenyewe uko na pesa, alafu ni kunaingia TikTok unaanza kutuambia aki guys, hata hatuna kitu ya kupika,
Hakuna.
Babe,
tukua na mato, hebu tuchangieni hata za unga. Umesahau wewe juzi kwa live wewe.
babe.
Grow, hebu kwanza Grow ananijua vizuri. Grow. Mimi ati Grow si tulipatana na wewe kitambo before hata nipatane na Mato.
Imagine mimi nilikuwa na kuwatch.
Sikiza, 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 sikiza kwanza.
I do even watch you on Facebook by the way.
Jennifer, sikiza, Grow ataniongelea, Grow ananijua.
Kwanza kuna siku ingine ulikuwa unapika ugali kwa nyumba. We you need to be clean by the way. Watu wanakutusi comment section.
We Grow, wewe ndo utaniongelea Grow. Nyamaza.
Kwani umeanza
Jennifer, huwezi judge.
Me I always watch you hata kwa Facebook by the way.
kupikiana au hujui? Babe, babe.
Hauwezi ni judge ati juu umeniona ati na Mato.
Ukiwa live.
No, no, no. Na Mato.
Akujui, ajui maisha yako, ajui maisha yako, ajui,
Ananijua. Grow anajua mpaka kwa nyumba yangu.
ajui. Mademu acheni kukua pressure na hawa watu wanateseka.
Nadanganya Grow ama naongea ukweli? Grow, na nadanganya ama naongea ukweli?
Mi hata kama niko na magari 10, you never see a person who has money to come and brag on TikTok.
Hebu nyamaza Jen.
I have, I have, I have, I have. Hiyo nayo ni uongo, unateseka.
Jennifer, ninakwambia
Hiyo nayo ni uongo. Hiyo nayo mwanamke ati ako na magari 10, ako na pesa zake, anakuja kufungua live kusema I have money, I have three cars, I have five cars, I have...
unajua hakuna kitu mbaya kama tuna argue na ni kitu yenye iko.
Hauna. Una.
Ona, na si unyamaze basi niongee na Grow. Wasikize. Grow, si unanijua before nipatane na Mato? Yes or no? Nilikuwa na hebu unmute, muulize vizuri, usione nadanganya. Grow, tunajuana before.
Yes, yes.
Ni ukweli ama ni uongo, Grow?
Ukweli.
Si tunajuana mpaka ile time tulikuwanga tunaenda kushoot na kina Culture before hata Irara rue viti.
Achana na Facebook.
Hebu nikuulize sasa, uko na pesa, uko na kila kitu, umengoja ung'are ukiteremshwa kwa kaburi?
Hata mimi wachana na hizo msiende huko mbali, msiende huko mbali. Hata mimi najua pesa
Umengoja umepakwa makeup,
Sasa
pesa nayo uko nayo.
ngoja Captain, umengoja upakwa makeup, umengoja
si ungoje Jennifer nikwambie. Ngoja.
Demu wa TikTok
upakwa makeup ukiteremshwa kwa kaburi?
Ni venye ni Mkikuyu, ni venye ni Mkikuyu hapendi kutumia pesa yako
pesa ako nayo, kusema ukweli ako na pesa.
Hebu Jennifer sikiza.
kushikanisha.
Jennifer, wacha kunijaja ati juu sipaki makeup.
Ako na ndoo.
Ah, sijakwambia pake makeup.
Sikiza.
Umengoja kuvalishwa nguo ya 20,000 ukiteremshwa kwa kaburi.
Sikiza Jennifer. Mimi nauliza, nataka Grow niongelee juu Grow ananijua vizuri. Tunajuana na Grow hata tukienda kushoot. Grow, mimi nikikuja kwa kina Kacha kushoot, nilikuwa nakuja na gari gani?
Mwenye pesa jigambi, hiyo tu for now.
BMW.
Nilikuwa nakuja na gari gani? Na hiyo time tulikuwanga tunajuana hata na Mato.
BMW.
Hata najuana na Mato.
Ako na pesa.
Acha nikwambie. Acha nikwambie Jennifer.
Wene utindokisa poti mundu ayakuna bado ufocus na kaptiza mia kugure Range Rover.
Sikiza.
Ukweli ni hiyo na
Eh?
Hebu sikiza nikwambie.
wacha niseme tu ukweli, wacha niseme tu ukweli.
Ni mpita wito bwega.
Wacha niseme tu ukweli. Demu wa TikTok nao kwa pesa hatuwezi ongelea kwa yeye alijitengeneza kitambo, akona do, she has money.
Hebu ni
Tukubali hiyo nayo
Hakuna mtu amesema ana pesa, Captain.
Lakini tukubali tu ako na pesa.
Umesikia nikikwambia mfuko yake vile inatoshana.
Ako na pesa tu, tukubali tu hicho.
Mimi Jennifer, hakuna venye mi naweza jibadilisha. Mi napenda kukaa maisha yangu hivi.
Lakini pesa yake pesa yake imsaidii cause bado anakaa kienyeji. Hiyo tunaweza mcharasa kwa hiyo.
Yes, of course. Hiyo ni ukweli.
Tutamcharasa kwa hiyo, lakini
Pesa yako ikusaidie kucharaza.
Lakini mimi siwezi badilisha, Captain.
ako na pesa lakini bado yeye anakaa kienyeji.
Unafaa ubadilike.
Hiyo tunaweza mcharasa nayo.
Hakuna venye naweza badilisha, imagine.
Ni venye eti hakuna penye unaweza badilisha, ni venye unakaa tu Mkikuyu. Mkikuyu. Nitakukanyaga hiyo nayo. Pesa nayo uko nayo.
Kuna ukikuyu mingi.
Pesa nayo uko nayo, lakini Ukikuyu uko ndani yako. Baby girl. Mimi
Acha niwaambie, unajua nyinyi hamjui. Mimi nakwambia mimi hakuna venye naweza badilisha. In fact hata kuna time naweza nunua yaani
Unaweza ni venye upende kubadilisha cause Ukikuyu uko ndani yako. Wewe ni mndoanyo.
Hakuna.
Baby girl uko na huyu baby girl ako she has three cars, she has three cars, she has three cars.
Unajua tukiwa na pesa unafaa uonekane.
Ah, sikata. Hebu sikiza. Hiyo hata ina haja. Mimi kama saa hii nishaienda nikapakwa makeup siku moja. Mimi nakumbuka vizuri. Nikaenda huko, nilikuwanga naenda Murang'a. My friend, nilisimamisha gari Thika Road ning'oe hizi vitu. Sikuwa naona. Nilisumbuka, my friend.
Usinikumbusha hata.
Mimi sijazoea.
Uliwekewa nini ulisimamisha gari?
Nilisimamisha gari huko Mak Hotel nikaanza kung'oa hizi.
Wacha nikwambie Wacha nikwambie Captain Samir, wacha nikwambie, si lazima siku hizi utangaze how much you are making or how much you have.
Nakwambia nilikuwa nimesikia uchungu.
No, she has
Unaona tu, ngoja nikwambie Captain, unaona tu kulingana venye mtu ana grow. Unaona mtu kama Maria Kibe. Maria Kibe, si unajua life yake ya kitambo. Unaweza fananisha life yake ya kitambo na saa hii? Of course saa hii she has money.
Hapana. Sasa anauza mkundu.
You can tell.
Sasa anauza mkundu, anadinywa mkundu ako sawa.
We kwenda unauza mkundu wapi na Maria Kibe ako na kazi zake we nawe.
Mkundu vizuri sana. Kazi gani? Si ni mkundu anauza.
Jennifer, si ati mtu ati ati mimi najifanyia
Ni mkundu, ni mkundu Jennifer.
Maria Kibe ameolewa na unajua Maria Kibe alifanya mpaka harusi ya private na amjui, hakuna mtu anajua.
Mimi niko na kazi yangu.
Ni mkundu, mkundu ndio inafanya kazi.
Mimi niko na kazi yangu, Jennifer. Na ni kazi yangu yenye inaniletea pesa na si pesa kidogo, pesa mzuri yenye mimi nafurahia.
Mimi najua Maria Kibe.
Na ndio maana mimi hujawahi niona hapa TikTok nikisema tap tap.
Maria Kibe namjua vizuri, mkundu ndiye ameuza. Mkundu ndiye imebadilisha maisha. Wewe unakuja utaeti sijui marriage, private marriage. Mkundu. Hata wewe ukiuza mkundu sasa utabadilika, Jennifer. You utakuwa Beyonce kwanza, wewe utakuwa Beyonce kwa sababu
Mkundu iko na pesa.
Yeah,
Mali ya
Alafu kizuri cha jiuza, kibaya cha jitemeza. Lazima uanze kujitengeneza.
Jennifer anakaa mkundu yako Jennifer, mkundu yako inakaa tight.
Mali ya Kibe amesema mkundu iko na pesa.
Mkundu yako inakaa tight kwanza.
Unajua mimi nasikianga watu mpaka mimi naonanga watu mpaka wanatusi Grow ati sijui Mimi nakwambia hivi, hebu sikizeni niwaambie watu hivi.
Na ngiro kwa kwaria.
Mimi najua Grow kakiwa shule. Grow hajawahi piga umaraya.
Ati unamuita Grow?
Huyu mtoto hata hajawahi enjoy maisha. So mnaonanga mtu ati anaenda ati kumuita malaya sijui nini, amumujui mtoto.
Kila mtu ni malaya. Kwani malaya ni jina mpya?
Ah, bibi yangu si malaya.
Watu TikTok huwa wanajudge.
Jennifer ni malaya wangu. Jennifer wewe ni malaya wangu vizuri na Maria Kibe.
Watu TikTok huwa wanajudge
Hivyo muuze mkundu vizuri alafu tukuje tukutana hapa, lakini bibi yangu si malaya.
Na ndio nakwambia TikTok, shida ya watu wa TikTok huwa wanajudge mtu. Wanajudge. Mimi najua
Tutajaji, ndo kazi yetu. Minding other people's business. Kuna kazi ya watu wa TikTok ni minding other people's business. Kama mimi. Ai, mimi nami nitakucharaza
Wewe ati huyu ananiambia ati pillow yangu ni white, my friend.
Ya brown. Hiyo ni doli, waambie ni doli.
Ni hawawezi elewa. Anyway, unajua
Moto on sale.
Usisome hizo babe. Achana wachana wachana mimi na Jennifer tudili na hizo.
Ah, baby. Ah, si.
Hai. Aki Jennifer, siku najua 2026 tena tungekuwa tunadili na hizi mambo. Niko nafikiria tumeokoka. 2026 bado lazima tupambane na hizi maisha. Acha ni Petrol Jennifer. Jennifer.
Ah, Captain Samir, nipe lion.
Ay, Ai.
Ati anasema Maria Kibe.
Hata na nilikuwa nataka kupea
Maria Kibe alikuwa anatucharaza babe.
Maria Kibe.
Ati imefanya nini Captain?
Wacha nikwambie Maria Kibe ni mkunduthe. Maria Kibe kitu yenye imemfanya amekuwa Maria Kibe sahii ni kuuza mkundu. Mkundu.
Ama unakanyanga Maria Kibe juu alienda bibi shower.
No, Maria Kibe tu ni I swear to God.
Ah, nimempa niliona video yake anatucharaza.
Ni mkundu tu, ni mkundu. Ni ukweli. Ama kama ninasema uongo akuja approve otherwise. Kitu yenye inamfanya kuwe Maria Kibe ni mkundu ndiye ameuza. Kwa sukuma yake iliteka kitambo.
Lakini mkundu yake imemtoa pakubwa.
Eh, memtoa pakubwa. And I agree.
Unaona sasa mpaka kuna biashara ya kuuza mandera.
Juu ya mkundu. Mkundu ni mkundu, iheshimiwe.
Unajua kuna bwana mzungu, si mzungu yani black American.
Mkundu, Maria Kibe anajua vizuri ni mkundu.
Unajua Maria Kibe ako na pete kwa mkono.
Mkundu reloaded. He? We Maria Kibe hata yeye pia hata yeye anashangaa ukimsema eti si mkundu. Mkundu reloaded. Kumbe alikuwa alishausha kitambo, kumbe ilishamaliziwa kitambo. The only thing that is working right now is
Alafu wacha nikwambia Jennifer, usiwahi judge mtu ati venye umemuona.
Hey.
Ati ama umepatana na mtu.
Ah, wewe na wewe umekazia
Acha nikwambie, unaona hata ukitafuta mbaba.
Mimi nami nitajudge. Ai.
Jennifer, sikiza. Sikiza Jennifer, unaona ukitafuta mbaba.
Mi kuna kitu mi nasemanga, ukipata pesa kaka mtu change your lifestyle.
Nilikucharasa bado.
Mimi ukiona picha zangu za kitambo venye nilikuwa nimeolewa nilikuwa imeparara. Ukipata pesa look like you have money babe. Wacha kujieka lifestyle ati bado umekanyagia pesa bado una manguo za 150.
Samira, acha nikwambie, nilisikianga TikTok ati mpaka watu wananiambia ati mpaka ati hata unanga simu.
Ai, mimi Captain Samir nikiingia kwa boutique, mi ununua bag kiatu ya 7000 hadi ya 10,000.
Simu si investment.
Na nunua bag ya 20,000 bidii natafuta pesa.
I like it. I like it.
Bora nitafute pesa na nivae nguo ya 150.
Wacha nikwambie sasa Jennifer, wacha nikanyaga demu wa TikTok. Demu wa TikTok yeye shida yake anataka kununua magari kubwa kubwa, tumuogope akiwa na magari ma BMWs. Eh?
Ah, nyama
Zinapeleka mtu wapi gari?
Hizo ma BMW hatukuli ma BMWs demu wa TikTok.
Ah, wewe
Kwanza.
Toa hizo meno zenye uliweka
Sasa wewe, wacha nikwambie mimi nasimamisha Kademiu.
Toa meno zenye uliweka 1996.
Ngoja nikwambie, acha.
Ako na meno yenye aliweka 1996.
Nasimamisha Kademiu. Ukiangalia outfit yangu na yeye asimamisha hiyo haria.
Atoe hiyo meno kwanza.
Akai kama mtu mwenye ameende ametoka kwa haria.
Hata amenunua BMW juzi.
Look like you have money bwana.
Huyu mwanamke amenunua BMW juzi, lakini huwezi muangalia kama mtu anaendesha BMW.
Nyamaza Captain, hata wewe ni kama umelewa. Sikiza nikwambie.
Ah, pia wewe uko na tabia mbaya.
Kulewa ni kweli.
By the way, uko na tabia mbaya. Unaendesha BMW na meno umeweka ya Judas Iscariot. Meno ya Judas Iscariot na unaendesha BMW.
Wacha nikwambie live unakaa ni ya wale mabibi wameolewa wamekuwa ushago alafu wameachiwa mali ya bwanake huko nyumbani.
Achana na hizo mambo.
So anaweza endesha hiyo hari ya nyumbani ya kuwa na hizo ma 150 zako ziko kwa kichwa hizo malaini. Akienda kwa shamba, akienda sokoni, akienda ukaa kama bibi wa Nairobi, kaa lifestyle ya demu. Wacha kujikaa mama. Usijieke live yenye unajinyima, it's you and it's you. Ukikufa hiyo account yako hakuna mtu ata access. Hizo milioni utazikwa nazo.
Ah, nyinyi hata nyinyi comment section mko na ujinga ati niko na sweta ya mbao.
Masweta
Wacha kwenda kupaka haria, wacha kwenda kupaka haria kuingia kwa mtumba. Paka haria ukiingia kwa classic ya ladies choice. Uchague nguo kama za 50,000 hapo kwa boots. Mbona ikataa kung'ara sasa hii maisha utang'ara lini? When? Ati niende nikaende BMW.
Ah, Jennifer, mimi siwezi. Mimi nakwambia vizuri, mimi nishaijaribu lakini ikuweza.
Si lazima upake makeup. Mimi I don't even do makeup. Me too. Sijawahi.
Unaona mimi saa hii nikienda na wewe hata kwenye nashuki yangu ya nywele. Wote wananionanga wanakataa kunishuka. Mimi naweza shukwa nywele siku ngapi? Mustaki.
Jennifer, eti wanakataa kumshuka nywele. Jennifer uko na
Na hizo mbona hujabomoa na siku mbili hizo?
Juu
Mbona hizo hujabomoa na siku mbili?
Hizi ziko na wiki moja Jennifer, ndo zinamaliza wiki jamani. Ni nywele yangu mbaya.
Na mbona hazibomoa na siku mbili hujabomoa na siku mbili?
Sijamaanisha hivyo. Wewe hujanisikia Jennifer, nimekwambia huko venye huwa nasumbua nikishukwa.
Wewe unaonanga venye ndinyali wewe uanga na shuka after even every one week.
Ah, mimi siwezi jilinganisha na wao, mimi ni Mkikuyu.
Kama kuna pesa.
Muda wa nyombo.
Kikuyu namna gani? Wewe ni msichana.
Wewe ni Mkikuyu na ukikufa tutaanza kukuchangia kwa TikTok kaburi, majeneza, sijui michango za michele. Wewe kula sometimes wacha kujinyima.
Hawa.
Mapenzi
Aki, unajua hata mshinde mkiniambia mimi siwezi nashindwa tu imagine.
Badilika, badilika demu wa TikTok. Tumia do kuchengeneza.
Badilika mpaka watu wasemange guy, huu ni ule demu mwenye alikuwa naishi huku. Mi kuna hata nikuambie badilisha maisha yako mpaka watu wakushanga. Mi kuna mtaa nikienda watu watasema eh, huyu demu ni yeye alikuwa anauzanga mafruti huku na mtoto kwa kifua akiwa mchafu.
Jennifer, ukiniambia hivyo ujue Christmas nilikuwa nimevaa nguo ya 400, huwezi amini.
Meina what? Meina thousand.
400 shillings.
Matajiri hawavai nguo, hawanunui nguo hata ya
Comment section msifananishe Kawira na demu wa Facebook, demu wa TikTok. Kawira amemshinda mara 100. Kawira ung'ara.
100. Elfu.
Eh, enyewe hata mimi nime
Hey, Kawira ung'ara.
Demu wa TikTok ndiye anakuanga PFF lakini nimemtoka leo.
Nimetikta vaa zile nguo za Roysambu za 650. Haizi vaa kitu original wanavanga photocopy. Akiona Jennifer na hii amenunua dhao, haezi buy dhao. Anaendea Roysambu na 450. Photocopy ya hii.
Nani?
You are so mean to yourself. Wacha kuwa mean kwa maisha yako.
Acha kuwa mean.
Si Wakikuyu wote wako hivyo. Wakikuyu ung'ara. Wacha kuaibisha Wakikuyu.
Ai, mbona nimeelewa hivyo? Na si watu ulewanga hivyo.
Umelewa?
Me, I'm out. I'm out of commission. Say sasa I'm out.
Mi ati mi nikakunywa tipombe ya 20,000 na mtoto wangu anavaa nguo za 20 matisha za 10 bob na trouser ya dhao. Hey, mi mtoto wangu nikivaa 2000 mtoto wangu anakuanga amevaa 4500 kutoka juu mpaka kwa kichwa 5000. Ai! Liamu yangu naye nilisema atawaiteseka. Eli ang'ari na mimi nivae trouser ya dhao ama ya 500.
Lakini mtoto wangu ateseki Jennifer.
Aki, sijataja mtoto wa mtu na sipendagi kwa dress watu na watoto.
Hey, mtoto wangu mi naye mtoto wangu ako na maisha mzuri. Hey, mtoto wangu ako na maisha mzuri. Mimi mtoto wangu naye hata akiweza taka yeye kuvaa nguo gani ama gani, hiyo mi sina shida. Yeye akitaka ni sawa. Sasa mi ni kushindwa. Mi nimekuambia vizuri, nilipakwa makeup nikaenda kusimamisha gari huko karibu na Mark Hotel kung'oa hizi vitu sikukuwa naona.
Ujaribu kusemea gari sikapita sote. Ai. Eti alipaka makeup akajaribu kusimamisha gari, gari zilikuwa zinapita zinafikiria mkufi
Faith Azel, I'm so sorry. Faith Azel, the person you are addressing is not on this live. Thank you. Thank you. Mkiwa na Maya. Nimeona mkicomment.
Eti Jennifer eti Jennifer ni mtu wa eti Jennifer ni mtu wa eti Jennifer ni mtu wa kuaddress mtu kwa hii life surely.
I'm choki. I'm choki. I'm choki.
Kwani wamekuwa
I'm choki. I'm choki kuniaddress. I'm choki. Na watu wenye unaona wakiniaddress ni watu wenye nimewashinda kimaisha.
Yaani mpaka wewe bro unaniingilia surely ukijua venye tumetoka mbali.
Bro hawezi kuingilia.
Ukiona mtu mwenye ananitapa hapo kwa comment section ni mtu mwenye atakai kuniona kwa hii hapo.
Bro hawezi kuingilia. My wife will never. My wife hawezi kuingilia.
Utaniona mpaka ukufe.
My wife hawezi kuingilia.
Bro,
Utaniona mpaka ukufe na kesho na kesho nitoe nguo nivae
Umemute, umemute bro.
Sijafikiria vibaya, like nasema
rombas nikabingiritike kwa uwanja. Halo, tuko pamoja,
lazima kwa msichana.
Tuko pamoja bibi face. Kesho nivae uwanja nichukue demu yangu.
Eti anakaa kunuka matako.
I carry my car keys, I go to the parking, niende kwa uwanja nikabingiritike. Yaani mimi nakufa chapadea na gari. Huo umelalisha tu mkundu, umengoja bwana yako akuachie 100 ya kununua sukuma. Hatufanani. Tufanani.
Unajua mimi guys, mimi naye maisha siwezani nayo. Mi najua tu kuishi maisha simple tu.
Simple, utagongwa na hiyo maisha yako simple.
Sasa mi natafuta nini grow grow, mi niko na mtu sasa, halafu so grow mimi
Si hata mimi niko na mtu lakini lazima nikuwe mrembo. Hata yeye zienda kuzunguka zunguka.
Matai venye Samira napenda si venye wangu.
Ndio maana nimewaambia wasichana wenye wanani address ni mtu nitakuitia iPhone ukuje nikupee iPhone. Look at that person. Hata simu una.
Unanitaipia na Android.
Huyo ndio boyfriend wako Jennifer?
Kujia hii situmii. Come for this one iPhone 16 Pro Max. Kujia hii.
Huyu nani anatuonyesha Jennifer?
Situmii.
Huyu nani?
Si anani address hapo comment section. Hata si mwenyewe ana.
Ah. Ako na lips though.
Msichana.
Lips ni nono.
Ish. Si mwenyewe una mimi Jennifer usinijaribu msichana mimi.
Hebu unasema nini? Hebu unasema nini?
Eh.
Unaangalia nini?
Hmm?
Nimekuambia ukiona mtu haikutusi.
Unaona?
Ha?
Ukiona mtu haikutusi ni mwenye umemshinda kimaisha mara mia. Ndio maana mnamuona maisha huu msichana kwa hapa na hatung'oki huku wala hatuendi. Nyie endeni muende, hatuwataki huku hata. You are at the wrong place.
When you see my baby,
Unajua mimi, unajua nyinyi guys, hebu sikizeni comment section niwaambie, usiwahi judge mtu ati nini na nini ama nini.
Mbona watu
Msikuwe watu wa kujudge.
Hatujudge.
Mbona watu wako negative kwa hii life?
Maya, Maya, we are not on TikTok for competition. Thank you. Maya, wacha kuchoka kutype.
Mimi by the way, acha nikwambie nani Samir, mimi saa hii nikiletewa tumu
Wacha kuchoka kutype Maya. Wacha kuchoka kutype.
Sema TikTok,
zetu ili zenye tunatafuta
Maya, umetoka mpaka hapa umeenda kunikomentia picha
sema blow,
niambie
juzi. Uchoki Maya, umetoka
sema blow,
no, mi sijui
hadi hapa
sema blow.
mimi ni mimi Mkikuyu wewe
na ukitaka kujua watu kama hawa ni wenye nimeblock. Huyu demu alitoka hapa na ananitusingi na Sudo, alitoka hapa kaenda kunikomentia kwa picha zangu. She is on my block list. That's why unanifuata kwa Captain Samir. Unanifuata hadi kwa Captain Samir. Jamani, yani unakuma kwa roho mpaka unanitafutia Sudo ya kuja kunitukana nayo. Hey! Umekosa usingizi unakuja kunitukana na Sudo. Kweli maisha ya watu inawauma.
Hebu sikiza nikwambie.
Hii hapa.
Achana na yeye nani Jennifer.
Hakuna
Huyo
Alikuja akanikomentia ile siku nilikuwa ushago, akanikomentia comment mrefu, akaniambia eti ati tunauza kuma huku nje, eti namshinda nini.
kuongea.
Guy, mimi mpaka nikashangaa imetoka wapi? Umepost tu picha yako hivyo kidogo, boom. Ati magari za kuuza kuma.
Hmm.
Jamani, siuze kuma yako ununue gari pia. Hata huoni wasichana wako university wanaendesha ma Range Rover?
Mhm.
Mimi kuna kitu mimi naambianga mademu. Cheki, hata kama ni mwanaume unanyongesha, anakulipa hiyo pesa. Go for it. Juu hata mimi nikikwambia Jennifer usilale, sitakulisha, sitakulisha, sitakulilishia mtoto wako. I will never cater for your family. Ukipata hata nani anakupea hata 50,000 per month and is ready to do 1 2 3 4. Go for it, girl. You're changing your lifestyle.
Huyu Maya, huyu Maya ndiye ako na ujinga. Ati nimpeleke Shakahola.
You are changing your lifestyle. Go for it. Go for it. Just go for it. Juu hata ukikuja hapa mimi sitakupea hiyo do. Mi nitakupea thao, nitakupea 500, nitakupea 100. You are misleading our girls. Sasa siwalishe basi. Huu unafikia sisi tumetoka wapi before tufike hapa? Wanaume wanatudanganya wanatupea lion. Huu unafikia ni vile si hatukuwa maselebi hiyo time, tungekuwa ni kuanikwa kuma ngapi zingekuwa kwa TikTok hapa. Kuma ngapi zingekuwa kwa TikTok? Unadanganywa utapewa lion. Unatuma unanyonga na mtu hujui. Hata si kunyonga, unajua kutap tap kinembe hapo kama laptop. Ingekuwa ni kuanikwa hiyo time tungeanikwa watu wanatoshanaje wengi sana. Sana sasa hii watu wamechanuka tu, wameacha kuonyeshana vinembe ovyo ovyo. But anyways, tulikuwa tunaongea.
Achana na yeye, sioni akiwa wa maana hivyo.
Ebu Ngilo, unajua mimi sijaolewa. Ebu we maintain your relationship, ebu mimi niende. Nawaachia la heri. Mungu akae na nyinyi.
Wewe unaona hawa Giro wanatubeba ujinga kwa sababu wanaongea na video call, sisi tuko hapa tunaongea tu TikTok.
Sienda ukapigia wajuza wako. Inakuwashia nini?
Ajuza ashalala jamani. Ajuza mgani ako?
Kwani mzungu wako yuko online sahi?
Ajuza mgani ako sahi on?
Hasulale.
Silali wewe. Na uko na machungu na mimi Jennifer jamani. Uko na machungu na mimi sana.
Ya, sina wala. Ni vile nimekupata leo. Nimekuanga nikikuuliza nitakutoa wapi.
Mimi Jennifer, mimi siwezi change lifestyle yangu.
Aya bebo. Ati?
Lakini uko na machungu na mimi.
Hapana, sina. For real, for real. I have no bad energy.
Mimi nikisema ni kukaa lifestyle nitakaa, imagine.
No, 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 no. Sina bad energy. Me sometimes mi huongea tu. Lakini kidogo kidogo tu kuguzaguza.
Mtu anitie babe wangu, mtu anitie my husband.
Lakini mimi siwezi change.
No, you can change ukitaka.
Imagine siwezi. Mi mwenyewe hata kucha nikiweka na ng'oa tu.
Upendi?
Huyu msichana kwani ako na kutu?
Mkanio?
Huyu gro. Giro. Nasikia nimeita hiyo jina perfect.
Gilo ama Glo.
Captain Samir,
How you doing, my dear?
I'm doing good.
You're looking good.
Thank you.
I will tell you.
Nowadays I'm glowing. I'm 10 over 10.
Yaani hawa watu mnanitusi mimi. Mimi mtu hafai kunitusi. Mimi wachani kunitusi.
2026 is looking good on you.
Mimi ni mtu najifanyia kazi yangu, baadaye natumiwa za allowance.
Wacha kujiexplain.
Sasa shida ya Wakikuyu, acha nikwambie demu wa TikTok. Shida wa Kikuyu wanapenda kila mahali, wako hapa, wako hapa, mnataka kila mahali mchukue kila kitu. Simama mahali pamoja. Uamue kama
Ah, mimi niko na mtu mmoja baby girl.
Mi nasema uamue ujitume ama ukuwe na huyo bwana.
Niko na bwana yangu na of course najituma.
Unajituma, lakini saa mbona unakaa hivi?
Acha nikwambie Grower, sikiza. Listen. Mimi bwana yangu si ati hata nikitaka anipe, kama tuseme nimwambie nipe atanipea, si ati hata nipea, na nikitaka ninaweza, lakini sasa mimi hiyo maisha siwezani.
Uko sawa. Gift Official anasema uko sawa.
Hayuko sawa. Is either achoose yeye ndiye anajipigania ama anapewa. What do you want?
Yeah.
Yako sawa. Sawa nini?
Umesema yuko sawa.
Unajua unaonekana ujipendi.
Eh, ajipende.
Sasa kujipenda ni aje jamani?
Ah, nunua hata microwave yenye utaki.
Mniambie basi.
Alafu hiyo microwave upeane.
Enda kwa
Niko na microwave captain.
Nunua microwave. Nunua hata microwave yenye utaki tuone hapa sasa hii. Wewe
Niko nayo.
kukua kama Diana Bahati.
Sure.
Niko na microwave.
Chivu basi nyamba, nyamba life.
Ah, mimi sasa okay, ni sawa.
Hakiwe.
Niambieni kujipenda ni aje jamani?
Hatuoni kama unajipenda. Nyamba life alafu useme mimi naweza nyamba alafu nilipe bill. Eh, nyamba tu. Jennifer Chainya. Nyamba hapa kwa Jennifer. Fanya kitu yoyote.
Fanya
Wacha
At least,
sure.
nikwambie kuna kitu moja nimegundua. Wasichana wenye wanakaa kama yeye ndio wanamsupport.
Nyumba yake iko
Wasichana wenye wanakaa kama demu wa nani ndio wanamsupport.
but yeye.
Ndio wanamsupport. Oh, Jennifer ako na wivu.
Mi nataka tu prove.
Jennifer ako na wivu. Jennifer ako na wivu.
Jeffrey!
Mimi nitakuwa na wivu ya demu wenzangu wa kazi gani?
Mwana Jeffrey. Hi.
Hi, hi.
Geoffrey, mboka imekuwaje leo?
Geoffrey yako hapa.
Eh,
Ndio nakwambia muone.
Geoffrey comedian, my brother. Ako na studio. Eh, My brother.
Studio yako
Aika baba.
How you doing, my brother?
Yaani nakwambia hata mimi ningekuwa ningeolewa hata na wewe. Haki. Wewe ni mtu unaweza tuzunguze hii TikTok mpaka tupigane wenyewe kwa wenyewe. Tena unatu wewe nimegundua wewe ni drama after drama.
Walai, this is a drama king.
Eh, mpaka TikTok inaenda kuinulia mikono, wewe ni wazimu kweli.
Sasa mimi naenda kushikwa kwa airport ya Europe. Guy, this guy is a cartel.
Unaweza tufanya tu
Aya, Jennifer amenigeuka.
Tumieni love emoji guys.
Eh?
Walai, wewe ni cartel.
mimi sitakugeuka bati na bati oyo nere gokomotiga baba naye
Eh! Akashikwe! Eh, akashikwe! Kesho saa 4.
Thank you, Geoffrey.
wakorire
Kesho saa 4 tunaona passport sijui ya wapi.
Jennifer umekuwa poscan. Jennifer umekuwa poscan.
we
What?
Samiri ametuonyesha hii TikTok ni kama kuna TikTok ingine. Mimi nashindwa
Na hivyo ndivyo alinyamazisha TikTok mzima walai na vierere zetu guys.
mi mpaka nashindwa TikTok imegeuka ikakuwa TikTok ingine.
Tumeni love emoji.
Hebu Samiri, kwa hiyo siku zote bati utapata pesa, umerudi juzi. Ukipata pesa lazima unitumie Lion, umenizunguza
In fact, let me promise this. Nitakutumia wewe, nitakutumia Lion. Jennifer nitamtumia mpesa.
because umenizunguza mpaka mi nashindwa kitu nafaa kuongea, unanizunguza mpaka nashindwa mi nitajikuta wapi?
Yeah.
Ah, wale wewe
Tumieni love emojis.
Mi nimegeuzwa hii TikTok mpaka nikajikuta kwa sabini ya ameoa kwa
Geoffrey, mambo.
jikuta hata usinisalimie, tumekuta demu wa Facebook, tumepitia magumu.
Thank
Sabini ametugeuza, tumekuta
you.
Sabini, wewe unafaa ufunguliwe kitabu, unatuchanganya mpaka tunabaki tukiwa ria. Bana tukufungulie chai, wewe ndio utafungulia chai. Wale ni baba gagi watokoriri we
Sahii nimetulia.
Geoffrey na Kiori.
Buyano mwana minto kiro mutoto yetu karibu Kisii. Mimi naye nakusupport. Samiri at least achange, ametuzunguza hii tumekuwa batakataka. At least tupumzike. Ametugeuza. Unaenda US lini?
Mimi.
I was trying to give you a call because I wanted to make sure that I brought it to the right door.
Samiri oyo nere kwanya omete komanya utamwireti US ya fatari nere anyora masukara ng'umbu omobiaro ng'umbu igo.
Yeah. Yeah, thank you. Nimeorder food, unajua yuko hapa kunipikia, but nitamchukua.
Manya morete bwango igo totiga omwisiko namororire ase teri omonto kwene
I did you what Saverete the day you prayed for us, hiyo siku yenye ulituombea maisha iliisha.
Geoffrey.
Hiyo
Na kwa nini mia Mungu chawe nibariki na Lion?
Tinaku Lion ama Universe.
Nakubariki.
Mimi sitaki Lion, nataka Universe.
Sahii kama hamuna nani hilo musikue nayo sahii, mutanipea kwanza. Nikikuona umepanda ndege kwenda kusafiri, I will love that. Sahii wacha apambane na hali, atafute pesa, atengeneze jina ndio uweze kutravel.
Universe. Tunatuma Universe.
Mimi najua Kapteni Samiri
Samiri, si ututumie kila mtu Lion.
Ai, sio haraka haraka hivyo, lazima utafute.
Tulia, tulia Geoffrey akwambie. Tunatuma Universe kwa Geoffrey kwanza.
Samiri, mimi
Geoffrey waambie, Geoffrey, tell them.
wasikuje haraka haraka, wewe gombana saa hii, pigana vita. Kuna siku utapata solution. Haki ya Mungu, asante. Huyu msichana ulimwanguza wapi mwenye anajua drama kama wewe? Kai. Unajua umeoa drama mwenzako.
Huyu niliangukia. Ana mambo mengi. Si kama mimi.
Huyu ana mambo mingi mwenye anaficha siri ya ndoa mpaka atili. Huyu ni drama.
Huyu naye niliangukia. Geoffrey huyu naye tuliangukia.
Hii harusi tungekuja tuanze kusema sisi tumeolewa tuharibu. Hii nayo mlificha kweli, nyinyi Wakisii hatari.
Tulifuata maisha yako.
Nje naye kwa tata aye naye gwakoririe abantu online by the way. Aye naye getabu gera iguru.
Alafu nilisikia umefungua studio na unaniochi lini? Interview, nataka nikupe interview.
Nitawawatch mkinitumia Lion.
Nataka nikupe interview kwanza. Interview.
In next week utakuja.
Siku gani nini fight? Nikuje siku gani? Nikupe interview.
Sijapanga, lazima niulize bibi yako kwa nini aliolewa.
Akuje kwanza kwa interview.
Lazima bibi akuje first.
Okay, babe, utaenda kwa interview ya Geoffrey.
Okay.
Lini, siku gani?
Yeah. Unataka Geoffrey which day?
Tunataka kupe
Ni wacha nimpe chance ya in 2 weeks. Wacha nimpe 2 weeks.
Mpe chance, mpe chance tukuje kwa
Ndio ajipange.
Ah,
Ndio ujipange kidogo kitu utaongea. Usirukuje ati kesho utaongea vitu, uruke kichwa. Alafu Samiri hiyo siku na mpe in 2 days.
Yeah, not 2 days. Huyo usimpe hata one day. Hours.
Atakuja tena ageuke vitu zenye ataongea ni stupid huyu.
Mimi niko ready. Geoffrey,
Ametugeuka. Huyu kitu ametuonyesha internet, hata sio mtu wa kutuziwa, ni mtu wako. Mnafaa kucheka TikTok. Nawe Samiri umezaliwa kweli na mzazi mwenye hata huyu mzazi wako hata kama amekufa ameachia.
Samiri, kila mtu anasema umunblock.
Ni ma block watu.
Atu unblock, aliblokiwa mbona? Hata nikiona mtu
Alikuweko wapi?
Geoffrey, kwa hiyo nini yako umeanzisha hiyo studio yako?
Nimeanzisha batia
I'm the one who is going to take you to the next level. Mimi interview yangu ndio itakuchukua to the next level.
Abo mwana ominto kwanza support riringo chesege mono ntumire kendati.
Wewe kwanza mimi I swear to God, Mungu mwenye ako juu mbinguni.
Emojis, guys.
Ikifika next week, wacha niseme hivi, let me swear. Ikifika next week Thursday, sitatumia universe kwa Geoffrey. Mungu anipige risasi ya kichwa.
Tumeni love emoji.
Aki Ngiro usiharibu akose kunitumia. Si unajua mimi niliomba.
Yes, mimi niko hapa ezi.
My first universe for 2026, my first universe, I can swear this to God. My first universe for 2026 inaenda kwa Geoffrey.
Ncheririwe na chikosaba gochiaresa ngogeuka utukora.
My first universe for 2026 inaenda kwa Geoffrey. Whether you like it or not.
Nani huyu ameweka confuse substance featuring in this life alcoholism? Hii ni nini?
My first universe for 2026, waweke wasiweke.
Oh, umeonyeshana ujaeke yae.
Nimeweka.
Ujaeka.
Nimeweka yai.
Samiri yake mwana mito yani ngokorwanire segiyeye
Geoffrey, I can promise you this. My first universe for 2026 itakuja kwako.
Aki usiniachilie mpole, usiniachilie nyuma. Hata si unajua nimepigana round.
Na nimesema interview yako ya kwanza unafanya ni interview mimi. I'll give you what you want.
Sasa watu watume rafu emoji na wewe unakunywa bado. Agasaganaga wachete gusioche gotokori.
Sijui mbona ana block.
Ye. Orerera Kwamorerera tokori gusi.
Niliona Geoffrey ukifanyiwa interview.
Hey? Kweli huyu naye ni drama kweli. Kwani Sabini umea drama wenzako?
Inki Geoffrey unasema.
But wewe ni drama kwa Sabini drama.
Geoffrey, fungua kamera tukuone baby.
Geoffrey anasema Geoffrey anasema Babe, Geoffrey anasema mbona unakunywa mbele ya wanaume?
Watu wanatumarafu kutoa hii.
Mbona unakunywa mbele yetu?
Unaona mademu wametoa hiyo Unaona wametoa hiyo kitu.
Soda, babe.
Inaitwa aje?
Wewe unakunywa mbele yetu.
Samiri umeona umeitoa, alafu tena taongeza tena itolewe.
Hata wapi fungua kamera baby. Love.
Hapana, ako kazi, ako job anatafuta uniform.
Niko kazi, mbona unakunywa pombe mbele yetu?
Ah, we, najua bwanangu afanyangi kazi, bwanangu anafanyangi kazi hata 30 minutes.
Hata kama anafinya simu, bora pesa.
Lakini mbona nakunywa pombe mbele yetu? Hmm? Hata
Si pombe.
Si ni nguo zangu umbwa.
Hey, watu wanaingilia Geoffrey. Babe. Watu wanaongea Geoffrey vibaya sana.
Babe unakula.
Si unajua nilikuwa nimeorder food.
Nini? Acha mimi ni.
Ni kuorder food ingine.
Eh,
Unataka nini?
Chicken nini?
Chicken nini?
Yeah.
Wewe ni Mluya?
Mimi unajua mimi ni Mluya.
Eh. Kwenye unapenda chicken ni kweli wewe ni Mluya.
Gross rafiki yangu kutoka saa hii si ameniingilia.
Enyewe amekukanyaga leo.
Mwambie
Samiri, tutamiti baadaye, wacha nikimbie kazini, nenda kuosha mavyombo tu hapo.
Okay my brother, baadaye baadaye.
Ebi ntongwe na gosibi tu hawa sinyo na chibesa ibere isatu.
Baadaye ndugu yangu baadaye.
Mwenye anakimbia kazini hata hawezi kutembea.
Siwezi tembea kama hiyo mkundu wako, ndio maana uliachwa.
Usiambie oh. Okay.
Yaani Grow unaweza niingilia pia. Acha nikwambie Grow. Na nimeona watu kweli wa unaona huyo msichana anasema ati mimi ati nikiwa na mato tulikuwa tunaomba unga. We Grow, si unanijua before kitambo ile time yenye hata tukuwa tunajua drama ni nini.
Asikwe eh. Unajua mimi sishikanishi. Babe. Babe.
Lakini si ulikuwa unamchua, ulikuwa unamchua.
Nani?
Sorry, najaribu kulenga story unaileta. Babe niondee.
Eh. Ulikuwa unamchua demo wa TikTok. Hata mimi nilikuwa namchua before TikTok drama.
Nani spice?
Because demo wa TikTok amekuwa hapa si kwa sababu yake, kwa mpenzi yake, kwa sababu alikuwa amekuwa hapa kwa sababu amependa watu toka mwanzo.
Spice.
Lakini Samiri pia wewe unaweza niingilia wazimu.
Sitaki kuingilia, mimi sitaki kuingilia na sitaki
Lakini si ulikuwa unaniingilia Jennifer akiwa hapa mkiwa na
Nilisema nini?
Grow.
Nilisema nini ya kukuingilia? Sema kitu moja. Sema kitu moja.
Umesema hata siwezi shukwa nywele, umesema.
Nilisema hivi. Ukishukwa nywele ikuwe ni style yenye approve. Lakini sasa
Unga.
Mimi siwezi ongea vibaya juu yako. Me I'm born into your account. Hmm? Mm. Usianze kuniwekea mashida baby girl. Usiniwekee mashida. Me I'm here.
Babe. Ah, bye guys. Tomorrow.
Usiende, usiende, paki hapa. Paki hapa, usiende mahali popote. Hmm?
Nilikuwa najua tu.
Hmm?
I knew it.
Demo wa TikTok.
Eh?
Usiende mahali popote, niko hapa. I support your arguments.
Unanisupport aje na ulikuwa unaniingilia?
Kuingia hii ilikuwa ni fun. Unajua ukitaka kitu ikuwe fun unamuingilia mtu.
Hakuna kitu na fan mlevi anaongeanga ukweli.
Niongee nini? Niongee nini ilikuwa ni ukweli?
Umesema siwezi shukwa.
Kwani hiyo kichwa yako, hiyo kichwa yako huwezi shukwa?
Nitashukwa. Umesema ati siwezi shukwa nisitumie pesa. Jamani, Samia.
Ah, na bwana wetu white man anaenda wapi?
Alafu nikakwambia bwana yangu ni mzuri bila kichwa.
Nikakubali, nikasema ni ukweli.
Yaani hata kateni zenyewe sina.
Baby girl, wacha nikwambie nimelewa. Unaona ile kulewa yenye unalewa hadi unafika mwisho. Si hata ukiniulizia chini yangu ni nani, siwezi kuambia mimi ni nani. I'm so drunk. I'm so drunk. Like I'm so
Sasa huyu ndo mwenye anaitisha kuku na saa hii ni kuku anakula.
I'm so drunk right now. Huyo kuku pengine atachukua mwenyewe.
Ah, babe. Unaongea nini?
I'm so drunk, baby. Hebu ni drop, ni drop babe. I'm so drunk. Ni drop. Ni drop kutoka kwa live yako. I'm so drunk.
Hata ungeangusha live grow.
Okay, guys, bye.
Stories. I don't want to talk about any of those stories. I can talk about anything else other than that. Sitaki kuongelea hizo stories. You look handsome. My favorite. Good morning, Mama Angel, uko aje? Gavana Kisii County mwenyewe ndio mimi. Nipandishe, nataka niwapandishe mfanye dance toto mambo. Facial nataka kupanda. Kabosi comedian, Kabosi comedian ndio mng'ani shaimwona. Ni mtu comedian ama ni upcoming comedian? Ndio nani? Ruth's family. Kiongozi Willy, how are you? Ni Willy mgani? Ni Willy mwenye nachoma. Morning from Meru. Eh, nyinyi mashemeji. Mashemeji mambo. Next unioe. Maybe in another life. Maybe in another world. In on earth and shower. Sir bro, I'm good. I'm good too. In this life hii ishaenda. Sasa maybe in the next life. In the next life. Nipandishe, need some help. Not today, boss lady. Maybe next new year, new year, new things. Yes. New year, new things. Ni pepro wako. Mchukue, mnawananga hapo wakinitagingi, wakinipost, wakipost. Enda umkatie, umwambie unampenda, atakupenda back. Tukue mashemeji. Tukue mashemeji, familia ikue kubwa. Gavana tupatie pasari, nitawapea. Familia ikuwe kubwa, nikuwe na mashemeji wa nguvu. Nataka kusoma text yangu we. Nimeisoma, ni venye yako inakuwa muted. It is scary, nice decision. Yeah, it's the best decision I've ever made. Sasa mimi ni bwana ya mtu. Sasa hivi sasa ni bwana ya mtu. Kapteni, naweza kuwa bibi wa pili. Sasa wewe umesikia? Hakuna kitu kama bibi wa pili sasa, because mimi I'm married and I was given one certificate. Wangenipea mbili, I could have, ninge consider. Walinipea tu moja, walisema unapewa tu moja. I only have one certificate yenye inasema that I'm married to Gloria Ntinyari. She's my lovely wedded wife. She's my wife, my wife, my wife, my wife. Hey, tabia bursaries msichana gavana nisaidie kulipia mtoto fee. Ai.
Mko na shida, lakini nataka mnichague nikiwa gavana hivi, hizo shida zenu zote nitaziangalia. I will look at them closely and find a permanent solution. Aki venye ninayoni leo nisipouma mtu hapa. Hey, we. Lonnie, how you doing, my brother? Long time kwacha. Saidia 10K yote. Januari yote. Saidia 10K. Na hatujafika hata mid Januari unataka 10K. Basi naweza kuwa side chick wako. Hey. Side chick sasa nitaenda aje kumbele ya Mungu tena nikiwa na side chick? Sitakuwa ni ngumu. Hiyo itanifanya ni feel like hii ndoa yangu I'm not taking it serious. Itaniharibia, hiyo itaniharibia excitement yangu, ile furaha yenye niko nayo itaniharibia. Sasa unajua that's adultery. Huyo anataka kunifanyisha sin huku. Ukikuwa na side chick na uko married, hiyo ni adultery. Mtu anafaa kukaa side chick ni mwenye amefanya come we stay. Come we stay ndiye anaweza fanya hizo mambo na side chick. Lakini when you are married, ukifanya hiyo, hiyo inaitwa adultery. It's a sin. Yeah, and I don't want to do sin. Because when you do sin, nasema malipo ya dhambi ni mauti. Malipo ya dhambi ni mauti. Sitaki kukufa mimi. Sasa, hata nikitaka kutafuta side chick sasa nitapata side chick mgani mwenye ni mrembo kuliko bibi yangu? Naweza pata side chick mgani mwenye ni mrembo kuliko bibi yangu? Si hakuna. Hakuna, so acha tu nitulie mimi, sina acha na ma side chicks na kufanya dhambi. I'm happy with the person I'm dating. She's enough. Welcome back, bro. Thank you, Lonnie. Thank you, my brother, my brother, my brother from my mother's side. But at the end of the day, tutakufa tu. Yeah. Kufa tutakufa, lakini venye unakufa ina matter. Unaona venye babangu alikufa? Babangu alikufa, he was given a good send off. And there was how many? There was over five, nini, naitwanga aje? Kulikuwa na mapadri over five of them that came to send off my dad. That's why I want to be sent off with the men of God. I want the men of God to stop whatever they are doing and come and give me a good send off. And I would want that above anything. Ana ako wapi? Ako TikTok. I think ako TikTok. Ukimtafuta TikTok utamkosa. Sijui sasa mimi unanisema story ingine nashangaa. Ask me where is my wife. I know where my wife is. I wish she could have taken her time. She could have taken her time to do what she missed a good husband. Okay. Enyewe Samiri, hiyo mimi nilisema hiyo mambo ya kusifiana, hiyo kusifiana, mgema akisifiwa tembo hutia maji. Mimi ni yule yule. Mkinitusi nitawakanyaga bado vile vile. Msianze kuni, the only thing right now that I'm not part of is sin. I'm not part of sin. I'm not part of sin. That's the only thing that has changed about me. I left my sinful nature behind in 2025 and I took on a new body of God, but matusi bado nitawatusi. Nisaidie, so I'm hungry. Pole, utapata mtu wa kusaidia. Nimefika ground, Chief Ondenibo Chief. Let Lord bless your family. Amen, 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 amen. There is nothing I want more than that. But I know this is going to be the best year for me. Because God's favor is upon me, God's grace is upon me. Na nyinyi mnaniombea sana na mnanipenda, nawapenda. Hizi baraka zikikuja kwangu, when my cup is full, ikianza kumwagika, nita make sure imemwagika kwenyu pia nyinyi mpate hizo baraka za Mungu. So Thank you for your prayers. Thank you for wishing me all good luck and all those good things. Nawapenda sana. Thank you for the finger heart. But remember your baby. Ai, sasa wewe. Me, I always remember my babies. Good morning, mkuu. Good morning. Pia kuna kichwa kama yangu. Wachana na mambo ya story na mtoto, tulisema hizo hatutaki kuanza kuongelea hizo. Na kia Honorable Fred Makori. Acha tu niitike 'cause you look like you might be my age mate huko ama mkubwa wangu, acha niseme niko poa. Morning there. Adasa shared life. Good morning, Captain Bwakire, Bwakire bia Samilis woe wote eh. Wengine hata nyinyi nimewachia muoe, mimi mwenye niko naye ananitosha, wangu ananitosha, wangu ananitosha vizuri, hana neno, wangu ananitosha tu. Amelala, bibi wangu amelala. Snow White, how are you? Good morning, Samir. Good morning, good morning. Good morning, my people. Nyoma bosi bonsi, hapana, mimi si nyomi wote. Nyoe na mimi Samir. Ah. Si mi I already have a wife. Unafaa huo umelala bado, bado, bado nitalala, lakini si saa hii. Nitalala in the next, hata nikienda bed bado sitakuwa nimelala. Iko karibu kufika midnight, so then maybe after that sasa nitaanza kufikiria venye nitalala. Nilala huko maybe 2 a.m. Unafikiria lini? Eh, you're a good person but usisahau mtoi. Eh, wewe umeisikia Samiri akisahau mtoi wake mahali? Eh, that's no way. You have two wives. Mi sina two wives. I only have one wife. Niwaonyeshe wedding certificate venye inasoma soma Gloria and Samil, haisomi mtu yeyote mwingine. Hivyo ulirudi US kitambo kitambo sana, kitambo sana, hadi nimerudi kasi today. Today was my third day at work. Hebu pete iko hapa, simwambie pete yangu iko hapa, mimi sitoangi pete yangu iko hapa. Are you happy? Like I've never been before. I'm the happiest. I've never been this happy. Forget about just being happy. I'm peaceful. Inside me, I feel so calm and peaceful and grounded, and I feel like I can dream again. I'm very purposive now. I'm very reflective, and it's the best thing ever. It's the best feeling ever. Sina ile excitement. Kuna ile excitement of a new girlfriend. Sina hiyo, niko na can feel some type of peace inside me. I think hiyo unasikianga hivyo ukiwa umeoa, sijui wenye wameona wanaweza kuja hapo tuambie if they were feeling like that and how are they feeling now. Hao ndio wanaweza tuambia. Nani hapa ameoana for more than 10 years? Hao ndio wanaweza tuambia how are they feeling. Eti utablock mtu akifanya nini? Mimi na blocking anybody who comments negative. Hata kama even if it's a joke, niliona mtu anakuja kwa na comment, if you comment on my end of my posts ama nikiwa live ukucho you write something negative, I'm done with you. I don't care kama unanifollow or you don't. I don't, yani sijaifikiria. I think I have probably like 10,000 people Blocked on my platform or even more. Yani sijuangi kupea mtu sijui second chance, sijui ni delete comment. Mimi if I know you umeniandikia kitu mbaya, then I know you will do it again. So I just get rid of you on the first day. Uende utafute ingine, account ingine urudi nayo. Hiyo ndio policy yangu. Hivyo ndio mimi nafanyanga. Wife ako wapi? Amelala. But mbona hajaamka hata nitafute? Amelala. Amelala, nimemwacha akilala. Kwa amelala hapa kwa simu yangu, nikatoka nikaingia live, but amelala. Congratulations Kisii wetu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Samil, kwani ulimwacha bibi Kenya? Ako Kenya. Kwa nataka kuja US kufanya nini? Si abaki Kenya, akae Kenya. Hata wenye tuko US tunataka tukae Kenya. Nataka turudi tu Kenya. May God bless you with your family. Asante. Kwani niko njaa? Tumbo yangu inaguruma. Hamwendi kanisa, Samil? Sisi ni wa Catholic. We are Catholics. So tunaenda church on Sunday. Kesho ndio naenda church. Leo ni saa 2:20. Tunaendanga Sunday. So ask me tomorrow. Ask me tomorrow kama ninaenda church, nitakwambia. Call me Presley. Yes. I'm happy for you, bro. Thank you so much. Thank you. Nora. Hebu nione nimekaa live for how long? Nimekaa live for 2 hours, guys. Let me let you go. Nitaingia live baadaye huko. Nitaingia live baadaye. Let me go for now. Let me go look for my wife for now. Tutaongea tena baadaye. Nitarudi time ingine. For now, have a good morning. We will talk.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.